Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi cha kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zilizoandikwa na kukusanywa na Imamu Nawawi rahmatullahi taala alayhi. Tupo katika mlango wa 16 katika kitabu cha Riyadhus Salihin, kitabu kilichoandikwa na Imamu Nawawi rahmatullahi taala alayhi. Mlango tuliokuwa nao unaitwa Al-amru bil muhafadhati ala sunna, mlango unaoelezea amri ya Allah kwa waumini kuwataka kuchunga na kudumu katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika huu mlango Al-Imamu Nawawi rahmatullahi taala alaihi, kama ilivyo utaratibu aliyouweka katika kitabu hiki, huwa anaanza mwanzo wa mlango kwa kuleta aya mbalimbali katika Qur'an, kisha baada ya hapo uleta hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya tulionayo leo katika mlango huu ni aya ya 65, aya ya 65 katika Surat An-Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hii akimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala wa rabbika la yu'minun, na apa kwa Mola wako mlezi, la yu'minun, hao watu hawatokuwa ni waumini wa kweli, hazitokamilika imani zao. Imani zao zitaendelea kuwa pungufu mpaka watekeleze haya yafuatayo: hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammadi ndiyo hakimu wao katika mizozo waliozozana, katika majambo waliotofautiana. Na kumfanya mtume ni hakimu kuko katika sura mbili. Sura ya kwanza, an yuhakimuka shakhsiyan fi hayatihi sallallahu alayhi wasallam, an taj'ala hakiman laka shakhsiyan fi hayatihi sallallahu alayhi wasallam, ni kumfanya mtume ndiyo hakimu wa wazi, hakimu halisi katika kesi yako, katika kipindi cha mtume yuko hai. Pale alipokuwa mtume yuko hai, basi watu walitakiwa au walikuwa kesi zao zote waumini wanaenda mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha mtume anawatolea hukumu katika mizozo yao hiyo. Lakini baada ya kufa kwake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, bado aya inaendelea kufanya kazi, fala warabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka. Mwenyezi Mungu anaendelea kuapa kwamba imani za watu hazitokuwa ni zenye kukamilika mpaka wamfanye hakimu mtume sallallahu alaihi wasallam katika mizozo ambayo wamegongana nayo. Na vipi kumfanya mtume kuwa ndio hakimu baada ya kuwa amekufa? Alwuqufu ala kalamihi, ni kusimama katika maneno yake. Pale mtu anapoambiwa kwamba jambo hili bwana mtume amesema hivi, basi awe amesha kuhukumu na hutakiwi tena kunyanyua kinywa chako kusema jambo hili au lile. Utakapoambiwa kwamba bwana mtume sallallahu alaihi wasallama amesema jambo hili linatakiwa lifanywe hivi, basi useme sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii.
na wala kusiwe na neno lingine zaidi ya hapo. Imani itakuwa imekamilika, nawe utakuwa ni katika jumla ya waumini ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza katika pepo yake. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha ili imani iwe ni yenye kukamilika, wanaohukumiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hawatakiwi kuweka mfundo, kujihisi uzito au dhiki katika nafsi yao kutokana na hukumu iliyotolewa na Bwana Mtume. Yani watu wameenda, mathalan ni mke na mume, wameenda mpaka katika majlis ya hukumu, ima katika taasisi za kidini au katika msikiti au kwa mwanachuoni tu, ili awahukumie mambo yao. Itakapokuwa mwanachuoni amesema, jamani, hukumu ya jambo hili ni kadhaa, na hukumu hii inatokana na agizo la Bwana Mtume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kadhaa. Muumini anapoambiwa hivyo asiweke unyonge katika moyo wake, kwa nini bwana, mimi nilitaka hivi au nilitaka vile. Uislamu, aya inamuongoza Muislamu huyo kutoka katika hapo alipo na kwenda katika kujikubalisha na kutii agizo hilo lililoachwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayusallimu taslima, na wajisalimishe haki ya kujisalimisha. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, fa in tanaza'tum fi shay'in, pindipo mtazozana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, basi lirejesheni jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mwamwamini kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwamwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Qala al-ulama, wanasema wanachuoni, maanahu ila alkitabi was sunna, farudduhu ila Allahi war rasul, maana yake lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani na lirejesheni kwa mtume kwenye hadithi, kwenye sunna. Haya ndiyo maagizo ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anaondoka katika ulimwengu akiwa ametuachia maagizo hayo ambayo tunawajibika kuyatekeleza. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat An-Nisa aya 80, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, yoyote atakayemtii mtume basi bila shaka hakika amemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratu Shura aya ya 52 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratillah, hakika wewe Muhammad unawaongoza watu katika njia iliyonyooka, siratillah, nayo ni njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bimaana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni agizo lingine ambalo linatuwajibisha sisi kama Waislamu kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyatekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuagiza katika kitabu chake. Lakini ikiwa mtu ataacha kutekeleza maagizo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataacha kuzifuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi bila shaka mtu huyo anajihatarishia imani yake na anajihatarishia usalama wake siku ya Kiyama. Rejea katika Suratu An-Nur aya ya 63, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa kalipio kwa kusema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, wachukue tahadhari sana wale ambao wanaenda kinyume na amri yake, antusibahum fitna, kupatwa na fitna, yani adhab, au yusibahum adhabun alim, au kupatwa na adhabu kali kabisa siku ya Kiyama. Fitna ni adhabu ya hapa duniani, antusibahum fitna, kupatwa na adhabu ya hapa duniani, au adhabun alim, au kupatwa na adhabu kali kabisa iunguzayo siku ya Kiyama. Na haya yote ni maagizo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaagiza waumini wa Kiislamu kuyafanyia kazi. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka katika Surat Al-Ahzab aya ya 34, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, na kumbukeni enyi wake wa Mtume, ma yale yote ambayo yutla fi buyutikunna, husomwa katika majumba yenu, min ayati llah, miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni Qur'an, was sunna wal hikma, na hikma ambayo ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wal ayatu fil babi kathira, aya zinazoelezea wajibu wetu sisi kumtii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na kufuata yale aliyoyaagiza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ziko nyingi kabisa katika Qur'ani. Lakini al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika mlango huu au katika kitabu hiki ameleta aya hizi 7 ili ziwe mwongozo kwa waumini katika maisha yao, katika uelekeaji wa utekelezaji wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa amma al-ahadith, na ama katika upande wa hadithi zinazoelezea umuhimu wa waumini kufuata sunna za Bwana Mtume, fahiya kathira, hadithi ni nyingi sana. Falawwal, hadithi ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala da'uni ma taraktukum innama ahlaka man kana qablakum kathratu su'alihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim fa idha nahaytukum an shay'in fajtanibuhu wa idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, muttafaqun alayh. Tupate mapumziko mafupi, na baada ya mapumziko tutaendelea na kipindi chetu.